Mimi ni Dhahabu ya Mara Emmanuel Charles. Leopard, habari wakati huu?
Bwana njema.
Ndio. Sasa kwenye tetezi za usajili bwana, tunaangazia Young Africans. Kuna jina linatajwa la Omar Kamara. Hili jina la Omar Kamara kama mchambuzi umelisikia, si ndio? Na bila shaka umelifuatilia. Hebu tupe takwimu zake na ujumla wa jina hili.
Nafikiri Umar Komara ni beki wa kati ambaye ana uwezo pia wa kutumika katika upande wa kiungo cha ulinzi. Ni kama vile ambavyo kwa siku za hivi karibuni alikuwepo Yannick Bangala kwenye kikosi cha Young Africans misimu ya nyuma. Yani ni mchezaji ambaye ni kiraka katika maeneo mawili ya ulinzi. Hapa nazungumzia eneo la beki wa kati sambamba na kiungo wa chini, jambo ambalo ndilo linampa faida kubwa Umar Komara katika ubora wake ambao amekuwa nao. Ni mchezaji ambaye ana faida ya kufahamika na kocha mpya klabu ya Young Africans kwa maana ya Manqoba Mngqithi, kwani wameshawahi kufanya wote kazi kwenye kikosi cha Golden Arrows, jambo ambalo nafikiri mwalimu atakuwa amehusika kwa asilimia kubwa kuweza kuhusika naye katika upande wa kuishawishi viongozi kuweza kumestablish kwenye kikosi cha Young Africans kuelekea msimu ujao. Ni mchezaji ambaye ana umri wa kimpira kwa maana miaka 25, umri ambao tunategemea aweze kuwa katika ile peak ya kiwango chake, nishati kiwanjani, hasa kwa eneo ambalo amekuwa anacheza. Lakini pia katika upande wa appearance, mchezaji ambaye ana urefu wa takribani mita 1.84, jambo ambalo linaweza likaconfirm jinsi gani ambavyo anaweza akawa na ule ubora mkubwa katika upande wa kuwin zile area balls. Mara kadhaa kwa misimu ya nyuma tumekuwa tukishuhudia Young Africans wakiwa wanamtegemea Mwamnyeto katika hilo eneo sambamba na Ibrahim Bacca kwa kile ambacho walikuwa wanakifanya, lakini sasa hivi unaona Young Africans itamiss Jobu kwa mechi kadhaa za awali kunako mashindano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na zile mechi za awali za kimataifa. So lazima kuwe na mchezaji ambaye ana quality aina ya Umar Komara na uzoefu ambaye yupo nao. Anakwenda kuchukua nafasi ya Frank Assinki ambaye kwa mujibu wa taarifa ni kwamba anarejea kwenye timu yake ya Singida Black Stars mara baada ya kutumikia Yanga msimu mmoja akiwa kwa mkopo, na pengine pia anaweza akawa mchezaji ambaye akaingia kwenye kikosi cha kwanza kwenye klabu ya Young Africans akaenda kuweka pacha na mtu kama vile Jobu, mtu kama vile Baka au Mwamnyeto au hata pia Mohamed Musa ambaye ameingia msimu huu katika hilo eneo. Kwa hiyo ni sehemu tu ya Young Africans kwenye upande wa kuijenga Yanga iliyokuwa bora, Yanga yenye ushindani, Yanga ambayo imesheheni wachezaji mbalimbali wenye ubora mkubwa ambao watampatia mwalimu uwanda mpana katika upande wa chaguzi za kikosi chake pale ambako atakuwa anaelekea mchezo husika kulingana na mpango kazi wa mechi yake. Kwa hiyo huyo ndio Umar Komara, raia wa Ivory Coast mwenye umri wa miaka 25 akatoka katika klabu ya Golden Arrows ya huko nchini Afrika ya Kusini.
Sasa kupitia hilo umesema ni beki anacheza nafasi ya kati, si ndio? Beki ya ulinzi. Je, Young Africans pale ina wachezaji wazawa ambao ndo wanacheza kwenye nafasi ile asilimia kubwa tangu misimu nadhani mitano mpaka mfululizo mpaka sasa hivi. Unadhani ujio wake unaenda kuongeza kitu gani pale kwenye safu ya ulinzi ya Young Africans? Ukifikiria kuna Bakari Mwamnyeto, kuna Dickson Job, kuna Ibrahim Abdalla Bacca, alafu kuna huyu aliyoingia sasa hivi Mohamed Musa.
Mohamed Musa.
Hii inaenda kuongeza kitu gani kwenye safu ya ulinzi wa Young Africans? Alafu vipi kuhusu hawa madefender wazawa? Kwa sababu hawa wote tunategemea kwa timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Je, kitatokea nini hapa baada ya huyu kuingia na akaingia moja kwa moja kwenye mfumo wa mwalimu, alafu hawa mabeki wetu wazawa watakaokuwa hawapati nafasi za mara kwa mara, hususan Dickson Job ambaye bado yupo majeruhi. Kwa hiyo mwalimu kuja kumwamini moja kwa moja itakuwa ni ngumu. Nini kinakwenda kujiri hapa?
Nafikiri kwanza kutakuwa kuna ongezeko la ushindani katika klabu ya Young Africans katika eneo la walinzi wa kati. Young Africans watakuwa na jumla ya takribani walinzi watano ukimweka na Dickson Job sambamba na Andabwile, watakuwa walinzi sita katika hilo eneo. So unaona jinsi gani ambavyo kutakuwa kuna ule ushindani wa namba, wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi watakuwa wana compete ili mradi kumshawishi mwalimu aweze kuwaamini katika mechi na aweze kuanza kwenye kikosi cha kwanza, jambo ambalo kwa Young Africans litakuwa Lina faida hasa kwenye upande wa matokeo kwamba wachezaji watakuwa wanajituma na kuonesha ubora wao ambao wako nao kwa lengo tu la kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha mwalimu Manqoba Mngqithi. Sasa kingine ni kwamba kutakuwa kuna ile uwanda mpana wa mwalimu kuweza kutafakari. Leo hii tunaona ligi yetu ruksa kusajiliwa kwa nyota takriban 40 kwa msimu mmoja, kwa jinsi ambavyo msimu ujao ligi itakuwa back to back matches, lakini pia mashindano mbalimbali ambayo Young Africans atakuwa anashiriki. Hii pia itatoa mwanya kwa mwalimu pia kuwa na uwanda mpana wa kikosi ambacho atakuwa anachagua nani aanze katika mechi husika kulingana tu na game approach sambamba pia na mahitaji ya mwalimu katika huo mchezo, kwa sababu atakuwa na wachezaji ambao ubora wao haujaachana mbali, kwamba unafanana fanana kwa kiasi kikubwa, jambo ambalo kwa mwalimu na klabu ya Yanga itakuwa ina faida kwamba kuna wachezaji ndio wako wengi, lakini ubora wao upo vile vile, kwamba akitoka Jobu akaingia Komara, the same levels atakuwa na ule ubora, akitoka Mwamnyeto akaingia Baka, the same level, kwamba kunakuwa kuna ule ushindani ambao mwalimu anapata kitu ambacho ni bora kulingana na kile ambacho atakuwa anakielekea. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako ni kwamba Young Africans watakuwa na faida katika hilo eneo, hasa katika upande wa kuwa na ushindani sambamba na kuwa na uwanda mpana, hasa kwa mwalimu kwenye upande wa kuchagua kikosi chake ambacho atakielekea kwa mchezo husika.
Unadhani anapokuja Omar Komara, sawa, kwenye kikosi cha Young Africans, ikumbukwe tangu alivyoondoka Lamine Moro, Young Africans walisajiliwa kina Dickson Job pamoja na Bakari Mwamnyeto, mpaka hapa akaja kusajiliwa Frank Assinki, lakini hawa wote hawakufua dafu mbele ya safu za ulinzi za Young Africans. Unamshauri nini au mwalimu wa Young Africans huyo afanye nini ili aweze Huyo Manqoba Mngqithi huyo afanye nini ili aweze kufanyeje kuweka sawa viwango vya wachezaji ili kila mmoja aweze kupata nafasi, kwa sababu Young Africans Dickson Job, Mwamnyeto, Ibrahim Bacca hao wanashindania namba pale pale, si ndio?
Manqoba Mngqithi.
Na yeye anakuja kuongeza ushindani wa namba licha ya uzoefu alionao. Unadhani mwalimu ili aweke ile discipline ya kila mchezaji kujiheshimu na kuheshimu mazingira ya mchezo ili aweze kushindana kinamba na sio kwa maneno wakiwa kwenye viwanja vya mazoezi, nini akifanya?
Nafikiri ni namna ambavyo mwalimu atakuwa na guarantee nafasi za wachezaji wake kama nilivyozungumza awali hapo. Huyu Umar Komara ana faida ya kufanya kazi na mwalimu kwamba mwalimu anamfahamu. Wakati Manqoba Mngqithi akiwa na Golden Arrows msimu uliopita alikuwa ni mchezaji wake ambaye alikuwa anafanya naye kazi, na huyu Omar Komara kwa msimu uliopita akiwa na Golden Arrows mwalimu alimtumia kwenye mechi 19 za ligi kuu soka nchini Afrika ya Kusini sambamba na mashindano mengine. So unaona jinsi gani ambavyo mbali na ushindani uliopo na ile partnership nzuri ambayo wamekuwepo nao Jobu na Baka sambamba na Mwamnyeto na Ibrahim Bacca, lakini bado pia huyu ni mchezaji ambaye anakuja kwenye kikosi mwalimu akiwa anamfahamu vyema na tayari pia ameshawahi kufanya naye kazi. Kwa hiyo inaweza pia ikawa rahisi kwa mwalimu kuendelea kumwamini pale ambako ameishia kutokana na falsafa au philosophy ya kile ambacho yeye mwenyewe anakiamini moja kwa moja. Kwa hiyo leo hii tunamshuhudia Jobu ambaye yupo kwenye majeraha, hatujui atarejea vipi katika ule ubora wake kama ambavyo aliishia msimu uliopita, au ataingia itabidi tena ajitafute upya ili mradi aweze kurecover, aweze kuwa katika ule ubora kama ule ambao ameishia nao. Kwa hiyo tu ni sehemu ya kusubiri mwalimu afanye nini mara baada ya nyota huyu kuweza kutambulishwa, kwa sababu mpaka hivi sasa bado tu ni taarifa za awali ambazo Young Africans wako nazo kwa maana ya tetesi, lakini bado haijawa official moja kwa moja.
Na endapo itakuwa official ya moja kwa moja, Young Africans nadhani ndio timu ambayo kwa wachezaji wazawa walikuwa wanapata nafasi nyingi wachezaji wazawa kucheza kwenye kila mechi, sawa. Je, anapokuja huyu na usajili uliofanyika ndani ya Young Africans, unadhani nini cha kuwashauri wachezaji wazawa ili waweze kushiriki kwenye kila mchezo ambayo unaihusu Young Africans, ukiachana na ile sheria ya TFF au bodi ya ligi kwamba ni lazima wachezaji kadhaa wacheze hususani watatu na kuendelea, ila kiwango ni watatu, ili wapatikane wengi sasa zaidi ya watatu kama ilivyokuwa hapo awali. Unawashauri nini wachezaji wazawa kwa ajili ya kupambania namba?
Ya, ni ushindani, waongeze levels za ushindani na waamini kwamba Ligi yetu pia imekuwa ina consist nyota wa kigeni 12 kwenye timu moja. Hii inathibitisha jinsi gani ambavyo nafasi yao bado ipo kwenye nafasi. Sasa kwenye timu ambayo ina players 40, kuna wachezaji 12 wa kigeni, takriban wachezaji 28, wote hao wanakuwa ni wazawa. Kwa hiyo wao wana uwanda mpana katika upande wa kupambania namba kwenye kikosi chao. Kwa hiyo tu ni ushindani na kuwa na ubora mkubwa katika nafasi ambazo anacheza kwa lengo tu la kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza.
Huyo ni sauti ya mvua, mwite Leopard John akitoa takwimu za tetesi za usajili inayohusu klabu ya Young Africans. Huyu si mwingine ni Oumar Camara kutoka nchini Ivory Coast. Jina langu ni Dhahabu ya Mara Emal Charles na hii ni Anwaary TV.